Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni gani? Moja habari kubwa kubwa sana ambayo imeweza kutufikia hivi sasa, lakini pia ambayo inazidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Stephane Aziz Ki, the Master Key, mwamba wa Ouagadougou, anatajwa kuachwa na Wydad Casablanca. Klabu ya Wydad Athletic Casablanca ya Morocco ipo kwenye mchakato wa kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni katika kikosi chake ili kukidhi kanuni za ligi kuu ya Morocco Botola Pro inayohitaji jumla ya wachezaji watano wa kigeni. Kufuatia kumalizika kwa michuano ya kombe la dunia ngazi ya vilabu, Wydad Casablanca ilikuwa na jumla ya wachezaji wanane wa kigeni waliocheza katika michuano hiyo ya kombe la dunia ngazi ya vilabu. So Stephane Aziz Ki anatajwa kuondoka kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Africans, lakini tu nikwambia tu kwamba Stephane Aziz Ki yeye ni mchezaji halali kabisa wa Young Africans mpaka hivi sasa, kwa sababu yes, mazungumzo kati ya Wydad Casablanca au makubaliano kati ya Wydad Athletic Casablanca na Young Africans ni kwamba Stephane Aziz Ki kufikia tarehe 10 ya mwezi wa 7 inabidi Wydad Casablanca ailipe Young Africans bilioni 1 na milioni 700 ili awe mchezaji halali wa Wydad Athletic Casablanca, na kama haitokuwa hivyo basi Stephane Aziz Ki atarejea tena upya katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini mpaka hivi sasa Young Africans hakuna mazungumzo au mawasiliano kati ya Young Africans na Wydad Athletic Casablanca. So muda wote kwanza hivi sasa Stephane Aziz Ki atarejea tena upya katika kikosi cha wananchi Young Africans, na ndio maana Stephane Aziz Ki hajaondoa profile yake kupitia ukurasa wake wa Instagram, yani kwenye profile yake ya Instagram. So hizo ni habari ambazo zinazidi kujiri na kuteni kwenye mitandao ya kijamii. Ili uweze kuwa wa kwanza kupata update zetu, tembelea YouTube channel yetu ya BeaTV, utakuwa wa kwanza kabisa.